Haya, baada ya malalamiko ambayo ameyatoa au malalamiko ambayo aliyatoa mchezaji wa zamani kikosi cha Yanga, namzungumzia Hamisi Josley Tambwe, kuhusiana na kuweza kuidai klabu hiyo au kuweza kuwadai mabosi wake hawa wa zamani, na Yanga kupitia kwa Fredrick Mwakalebela ambaye ni makamu mwenyekiti wa klabu hiyo aliweza kuweza kutolea ufafanuzi na kuweka wazi kuhusiana na taarifa hizo. Sasa kuna tamko jipya ambalo limetolewa na uongozi wa klabu ya soka ya Yanga kuhusiana na hicho ambacho kinaendelea kwa sasa hivi au kuhusiana na Hamisi Tambwe. Na hii ni kwa mara nyingine tena Hamisi Tambwe amerejea kuweza kuzungumza kwenye vyombo vya habari kuhusiana na madai yake ya kuweza kuidai klabu ya soka ya Yanga. Awali alizungumza lakini mambo yaliishia juu juu, lakini hivi sasa au wakati huu mambo yanaonekana sasa yamekuwa magumu zaidi kwa upande wa Yanga. Lakini nitakufahamisha hapa kipya au jipya ambalo limeweza kuweza kuzungumzwa au kile ambacho wameweza kuweza kukizungumza uongozi wa klabu ya soka ya Yanga. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kwambia asante kama tayari wewe ni mfuatiliaji wa taarifa zetu kupitia hapa Voice Kitaa TV. Mkaribishe rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu yako, kwa pamoja tukaweza kufahamu mengi zaidi ambayo yameendelea kuweza kuchukua nafasi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Tufuate kwenye Twitter au kwenye Instagram ya Voice Kitaa TV, au hiyo ni ngumu, basi nifuate mimi hapa Realboy Eva kwenye Instagram pamoja na Twitter peke yake natumia jina hilo la Realboy Eva, ni REALBOY EVA, inasomeka Realboy Eva. Itakuwa ni mpango na hapo tunaweza kupeana michongo, deals na mambo mengine yote ya kimsingi ambayo yanahusu maendeleo kwa ufupi. Nayo taarifa ambayo inamhusu moja kwa moja makamu mwenyekiti wa Yanga, namzungumzia bwana Fredrick Mwakalebela. Na wakati fulani baadhi ya wachambuzi walikuwa wakizungumzia kuhusiana na Mwakalebela, kwa nini ishu ambazo zinahusisha mambo ya kesi au inapokuja swala la kesi ndani ya Yanga lazima muone Mwakalebela anazungumzia kuhusiana na kesi. Unakumbuka sakata la Bernard Morrison, yeye ndiye ambaye alikuwa mstari wa mbele kila taarifa ambayo ilikuwa inatoka au kila ambapo Yanga alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari, Fredrick Mwakalebela ndiye ambaye alikuwa mstari wa mbele, lakini pia yupo kwenye nafasi yake kwa sababu ndiye makamu mwenyekiti. Ukimtoa Mshindo Msola, yeye ndiye ambaye anafuatia kuweza kuchukua kijiti, kwa hiyo yuko kwenye nafasi yake. Sasa Mwakalebela amekiri kwamba timu hiyo itaendelea kuweza kuyalipa madeni ambayo wanadaiwa, ikiwemo deni ambalo limetajwa kwa hivi sasa au jambo ambalo linazungumziwa hivi sasa la Amisi Josley Tambwe kuhusiana na kuweza kuidai klabu hiyo ya Yanga. Na taarifa zipo kuhusiana na Yanga kupokea barua kutoka Mahakama ya Kimataifa ya Usuluhishi wa Michezo inaizungumzia CAS ambayo imeweza kuamuru Yanga kuweza kumlipa dola 20,000 Hamisi Tambwe, ambazo hizi dola 20,000 kama milioni 50 hivi hazipungui za Kitanzania, kuweza kuhakikisha kwamba mchezaji huyo analipwa fedha zake, ikiwa ni madai ya fedha za usajili, lakini pia malimbikizo mengine ya mishahara wakati akitumikia klabu hiyo ya soka ya Yanga. Na Mwakalebela ameweka wazi kwamba madeni yote yatalipwa kwa wakati pale mambo ambapo yatakuwa yamekaa vizuri ama mara baada ya wao kuweza kujiweka sawa. Lakini ameongeza kwamba watalipa fedha hizo walizotakiwa walipe ili kesi yao dhidi ya Bernard Morrison pia iweze kusikilizwa. Kwa hiyo huenda jambo hili likachelewesha sasa jambo lao lingine la kuhusiana na Bernard Morrison. Nafahamu naye Bernard Morrison kesi yake na Yanga, CAS waliandika tena barua, tulikufahamisha hapa kwenye taarifa zetu kwamba Yanga wanatakiwa kulipa fedha. Sasa kidogo na hii nayo sikuielewa tena fedha za nini, lakini baadhi ya watu mbalimbali wamekuwa wakishauri ama wamekuwa wakizungumza kuhusiana na Yanga kuamua kuweza kuachana na jambo la Bernard Morrison na badala yake waendelee na shughuli nyingine au waendelee na shughuli nyingine. Miongoni mwa watu ambao pia wameshauri kuhusiana na hilo ni pamoja na Mwenyekiti wa zamani wa klabu bingwa Tanzania, nazungumzia Simba Sports Club, Aden Ismail Rage, ambaye yeye pia ametoa mtazamo wake na kusema kwamba uongozi wa Yanga unapaswa kuendelea na shughuli nyingine na kuacha kuendelea kung'ang'ania kesi ya Morrison ambayo wanadai kwamba wameshafikisha malalamiko yao ama malalamiko yapo kwenye mahakama hiyo ya usuluhishi ya kimataifa ya michezo, naizungumzia kasi, huku Rage akiwa anasema kwamba hawatapata chochote na haitawasaidia kitu chochote. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yanaendelea kwa hivi sasa ndani ya klabu ya soka ya Yanga, lakini taarifa hizo ama taarifa ndizo hizo. Bwana Mwakalebela amezungumzia tena na kuweka wazi kwamba uongozi umeahidi kwamba watalipa fedha hizo au watamlipa fedha hizo ili pia vitu vingine viweze kuendelea kama kawaida. Na nimekuwa nikizungumza pia kwamba kuna wakati tulikuwa tumeshasahau kuhusiana na haya mambo ya kudaiana daiana. Kwa hiyo ni mambo ambayo yameanza kuibuka tena kwenye klabu ya soka ya Yanga. Wapo kwenye maandalizi ya michezo ya ligi kuu ambayo itaendelea, michezo ambayo itaendelea ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Na fikiri pia leo Yanga watakuwa uwanjani. Leo Yanga watakuwa uwanjani. Najaribu kuweza kuangalia ratiba hapa jinsi ambavyo imekaa kwenye ukurasa rasmi kabisa mtandao wa kijamii wa Instagram wa bodi ya ligi. Na tazama hapa mchezo wa Yanga dhidi ya Tanzania Prisons. Tanzania Prisons dhidi ya Yanga, uwanja wa Mandela pale. Mchezo huu utapigwa siku ya tarehe 31, si leo, ni kesho. Kwa hiyo mchezo utapigwa siku ya kesho. Tapitia hapa maoni yako, nikukumbushe tu uweze kujiunga kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali popote pale ambapo wewe utakuwepo. Ruksa pia kuweza kumkaribisha rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu yako, kwa pamoja tukaweza kufahamishana mengi zaidi. Lakini pia nitoe big up sana kwa Zaruna Mwanajimba, lakini pia nitoe big up kwa Petro Mwalongo, lakini pia nitoe big up kwa Patrick Dominic na wengine wengi ambao wameendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV na ni wanafamilia au niseme ni familia kubwa ya Voice Kitaa TV. Nikwambie kwamba tuendelee kuwa pamoja na kutakia wakati mwema baadaye tena.
Kwani shida nini?
Wape salamu.